Habari za asubuhi kila mtu yoyote. Watu wingi, watu munafata hii channel ya YouTube ya Jetlee Sylvestre. Watu wingi wananiambia kila siku eti nizungumze na Kiswahili basikie kwanza habari zangu. Si mimi ni mkubwa wa UPRD Abatabazi, chairperson kama rais wa ni yani ni president wa UPRD Abatabazi, political party ni chama tu. Leo tunataka kuzungumza Kinyarwanda lakini na Kiswahili kidogo. Ninajua kila Mnyarwanda sehemu yenye ipo, pamoja wanajua Kiswahili, pamoja wanajua lugha za tofauti. Juu tushakimbia tuko wakimbizi sehemu fulani. Lakini na Wakongomani na Watanzania na sehemu yote msikilize sasa. Tuko na jamaa mubaya sana. Huyu jamaa na hakuna wengine ni Kagame tu na kikundi yake wote, mwenye hakae na wajirani yake mzuri, mwenye kila siku analeta mavita vita kwa watu, tena na kwa Wanyarwanda naua tena kwa Wanyarwanda, naye ananyang'anya mali ya Wanyarwanda. Aisha kataza Wanyarwanda kufanya nini? Kuongea, kuzungumuza kitu choyote kinawauma. Hapana, hatake tu. Yaani Aisha nyanyasa Rwanda, Aisha yafanya kama jela. Ninataka kumwambia hivi, Kagame sio mtu unasikilizana na watu wanampinga, hapana. Atawakimbiza, atawaua, wanakimbia. Kagame kasema kama unatoka kwa kabila ya Wahutu, atagutia kitu yake ya kudanganya tu ngo genocide. Wewe ulifanya genocide. Hiyo ni nini? Ni silaha yake ya kuogopesha Wahutu. Ni Wahutu si mnajua weko mwa 85% Rwanda kama 85%. Mtusi naye anasema hivyo atamtia wengine na muua. Jua anajua hakuna sehemu yoyote kwa nchi yoyote naweza kumuuliza jua nini naua Mtusi ni anasema eti mimi ninatoka kwa kabila ya wanani? Ninatoka kwa kabila ya Watusi. Wahutu wanajaa ndani jela bure tu, hakuna kengine. Zile anakuwa walikuwa wanaita kama matribunal hizo kachacha kwa tribunals zilidanganyizia Wahutu bakawatia jela. Wingi wanajaa jela kachaba. Balibatia wapi? Jela wingi. Jua nini balibatia jela? Ha, wanawafungia bule beko ndani kama karibu milioni. Wamoja wanakufa njaa, wengine hawatunzwe, wana magonjwa huko wanakufa. Majera ishajenga, kila mtu Mnyarwanda anasema namuingiza jela kumuogopesha, anasema miaka 20, miaka 30, miaka maisha. Yeye ni vyake tu, ni kama kwa shetani. Unajua juzi alifukuza kanisani 10,000, sio 1,000, 10,000 za kanisani. Juzi alifukuza yoyote kampani ya pombe, anataka kuleta zake tu. Yaani huyu jamaa ni mtu mubaya sana kabisa. Eka naua Wakongomani, sio kwa jina ya Wanyarwanda, ni kwa jina yake. Yaani mnajua wakati alikuwa Uganda walikuwa wanamuita nani? Si walikuwa wanamuita Pilato. Wakati alikuwa Uganda walikuwa wanamuita nani? Pilato. Na anaua Wakongomani bure. Anakamata watoto wa Wanyarwanda anawaingiza kwa jeshi kwa nguvu, sio kwa utaka. Anakuja na kushika watoto anawaingiza kwa jeshi, banaenda kwa training miezi 2, mwezi moja, anababeba Kongo kwa kingufu, banarudisha maiti kama zinakufia huko. Hakuna pesa yote anapatia wazazi wake. Jua pia anafanya Rwanda. Munyarwanda hakuna mashamba yenye weko nayo. Mashamba yenye uko nayo kidogo, akakupatia kidogo naandika, atakwambia bienyu utalima na utalimu utamupelekea. Rwanda huyu Kagame huyu terrorist akalamuka mubaya, atakuja sema hizi nyumba zote mzibomoe tu. Area yote mtabomoa. Mliona huyu tajiri wanamuita Rwigara Assinapol, namna alimuua wakati anamaliza na anabomoa na nyumba zake zote kabisa na kampani zake zote anafunga. Yani tuisha nyanyasiwa. Tukaambia Wanyarwanda, tukaambia watu nchi mahali hivi, tukaambia hizi nchi mahali tuko na mashida.
Chichutu alifanyaje? Kila Mnyarwanda anataka kumfanya upelelezi, anataka kumtia akuwe kwa upelelezi. Yu spy, aspy rafiki yake, aspy rafiki yake, kuogopesha watu, kuogopesha jeshi, yani kile kitu. Kampani kama nakwambia leta pesa kwa nini hii? Kuleta pesa kwa hiyo business yako. Akaona business yake inatumika mzuri, anasema na mimi nitatia zangu, si ndio? Akatia zako kwa kila Rwanda, hiyo business yoyote iko kama iko ndani. Na hizi za kampani za mapomba nataka alifukuza. Mtaona natia zake. Atatia zake tu, anataka kutia zake. Unanifahamu? Yoyote business iko Rwanda ataingiza ndani kwa chingufu, atakuwa na share huko ndani. Niwapatie mfano, anakuwa tajiri mmoja alikuwa anaita Makuza. Ako na nyumba nzuri. Kagame aliona akaifurahia. Unajua chenye alimfanya? Akamwambia acha nikubadilishie nini hivi nini hivi, baadaye akamuua. Hakuwa tajiri wanaita Rwabukamba, hao wote ni Watutsi nakwambia. Akawaua hivyo. Wahutu yeye anamaliza, mnaona huu Sina Gerard alikuwa ni Nyirangarama, alikuwa tajiri, yeye aishamaliza kabisa. Na kweli muniulizie huyu gavana anakuja na kamata vyovyote kampani namaliza miaka 15. Kampani na pana musoro kabisa, mnakuya mnamwagia vitu vyake. Hakuna kuuliza tu. Na vyenye hivyo vitu wanavikuma miaka 15. Kweli ukaangalia na ndani hawaoneshe ndani wakuoneshe kile kitu. Vile zile kampani zote mnaona vile mapombe bali mwaga. 99 kama 99 98 yote ni mzuri. Yaani niwaulize, huyu terrorist Kagame yeye anasema mwenyewe eti banamuchagua 99 karibu 100. Jua nini anatembea na jeshi zinamulinda. Analindiwa nini? Jua nini anatembea na mbili? Nchi yote inampenda. Jua nini anatembea na jeshi? Unamuona yuko na security huko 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 wa mingi. Hata Mungu akafika hapa kila mtu hata anamwambia kaa hivi tu. Manini akue hivi. Na unasema jameni, mbona wanakuchagua kila mtu yote sasa security hivyo na kutesa watu nini? Anakuwa mandege huko juu chini manini wa jeshi. Na unaona security akakaenda na kwa watoto tu. Sasa huyu jamaa ni muongo kabisa. Na vyenye anafanya Kongo abifanyizie Banyarwanda. Ni yeye yake tu. Unajua hajakomelea Rwanda. Unajua ni mtu tusijue plani zake. Ni mtu kuua watu kabisa. Anamaliza kuua milioni 12. Wahutu walianza kuwaua 90 mpaka na sasa anaua, anawanyang'anya kile kitu. Yoyote anatia mali yao anaua. Mtusi naye anataka kuwasemea atamuua. Hakuna yoyote Kagame alifanyizia mzuri Rwanda. Hakuna. Umeme alikuta ndani. Sitima salikuta ndani. Mabarabara saliyakuta ndani. Saa ni kufagilia tu. Nogutia kidogo kuongeza. Yaani munyambie Kenya alifanyizia Rwanda kimoja. Ama airport aliyapata ndani. Munyambie airport yenye alitia. Si ndio? Yaani muniambie manyumba yake munaona mzuri Kigali. Yoyote ni ya kibina chama yake. Batu bake ba Bill Gates wowote. Sasa Kagame kuna kitu kingine wanaita Illuminati. Yaani mtu wa shetani kabisa. Ndio maana unaona analeta watu wa government wanatusi Mungu. Ndio maana unaona anafukuza makanisa 10,000 na anafukuza hao. Sasa hiyo ni kudanganya. Unajua alikuwa anafanya ile Hamisi Miss Rwanda. Analeta watoto wote wa general peke yake ndio anatia ndani. Muhutu huko 85% hakuna Miss Muhutu yoyote tangu 95. 90, 95. Wewe unaniambia yani watu wako 89 hakuna yoyote msichana mmoja anaweza kuwa miss. Yote Rwanda mnaona ni mpango tu. Hakuna yoyote, ni mpango tu, ni bongo. Yani Banyarwanda washanyanyaswa. Inchi fulani sisi tunataka majirani wasikie, watupatie usaidizi, tupige Kagame kabisa. Sisi tuko bakijana. Mimi ninasema aliniuia baba yangu akanyang'anya mali yote. Unaona juzi alinitia kwa list ya watu 25. Akasema eti mimi na mimi na mimi, ati anakamata byangu ananitia terrorism. Yeye anaua milioni 12, mimi sijaua na mtu mmoja, lakini niko terrorism, ananitia hivi, ananitia sanction. Na juzi tena katosha ingine ilikuwa Kampala, anasema eti na mimi tu niko Kampala, nayo ingine list ya mbili. Ile list moja ilikuwa ya 25 mwezi wa 10 tarehe 14. Sasa ingine ikatoka juzi ngo mkubwa wa NSSF naye anatafuta watu 20. Niko na namba 16.
Kweli na baliniambia kabisa ni kweli. Wamoja wakakuwa kututafuta hapa, lakini Mungu tu ndio anapatia mtu protection. Sasa mkaona vyenye anafanya Kagame, anadanganyizia Wanyamulenge. Kagame anadanganyizia Wanyamulenge. Wanyamulenge juu hawamsaidie. Mliona jinsi Tito Rutaremara. Tito Rutaremara kakuja kasema, Wanyamulenge msiseme kwa Mnyamulenge, mwende mukamate Kongo, muikamate, muikamate, mutie rais. Nini genocide haitaitikwa bila kukamata, na sisi tulikamata Bongo. Banyamulenge banabadanganya. Mukumbuka alibaua juzi juzi mkampo banaita Ruziba kama ni Kiziba. Mnakumbuka namna alibaua? Mnakumbuka Kongo namna alibaua? Jua nini anasema hivi? Anataka aba nini? Awagonganishe na Wakongomani. Anataka jua anaona Wanyamulenge wako FARDC kwa jeshi ya Kongo. Banamupiga sana, banamutesa wa Masunzu na wengine wote, bashamukumbua kabisa. Wanyamulenge wamoja kwa kikundi kenye kinasema hapana, sisi tuko huko, wanaenda kwa Evariste Ndayishimiye, wanaenda kwa Tshisekedi. Muendelee hivyo Wanyamulenge, mtoke kwa Kagame, msikie huyu mgongo huyu, Muluminati huyu. Kagame apende mtu na naomba Mungu. Mkaomba Mungu, mnapiga plani zake zinaunina. Anataka kubamaliza tu, anataka kuwachonganisha na Wanyamulenge na Wakongomani. Muko Wakongomani, hakuna government ya Kongo yenye ilisema tuende tuue Wanyamulenge fa. Hapana. Mnaweza kukuwa na mashida na Wafulero, ni kabila nyingine, sio, lakini government ya Kongo basi wadanganye. Udongo muko nayo inatosha, muishi kama wengine Wakongomani. Nyinyi wa Masisi au Wagogwe, batabadanganya, batabauya bure tu, tena mutauwa na Kagame na jeshi yake. Mnaona namna mwisha batoto wenye wanakufia huko, wanakufa bure. Hamutashika Kongo. Nchi zote zishashimama. European Union yote ishashimama kabisa, inasema tunatia embargo. Amerika ishashimama, mutapitia wapi? Na Wakongomani hawatake, nchi fulani zote haziwatake, European Union ishashimama na Amerika, mutapitia wapi? Mutapitia wapi? Mutapitia wapi bwana? Mutapitia wapi? Hakuna sehemu yoyote mutapitia. Munajua namna alifanya Uganda, namna.